Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa amemvaa Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Siku ya Valentine Zuchu aliweza kumfanyia bonge moja la surprise Diamond Platnumz kwa kumnunulia zawadi mbili. Moja ilikuwa ni ya saa. Sasa hii saa Mange Kimambi anasema ni saa feki, ambapo Mange Kimambi ameposti hii video, hebu nadhani tuiangalie.
It's fine.
Kwa navyojua matusi ya huyu dada. Hii saa. Anajua saa zangu nazovaa. Kama hii dhahabu tupu.
Mm.
Dhahabu, dhahabu. Meno dhahabu. Ewe dhahabu. Dhahabu. Unavyomjua huyu dada. Kama sio gold nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua.
Fungua tuone yaliyomo.
Tuone yaliyomo ndani yake.
Hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Sijaikata, taikata mwenyewe.
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Utamachi na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi saa za milioni 200, 300, mia kitu.
So cute. Very cute.
Sijaikata sababu I didn't know the size.
Nzuri sana.
Saa bei nyingi bebe katu jinga jinga zona ndio kusonala kwa kate.
Sijui hata unaenda mtilia.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chesho wa Kendwa, kuna cha shu zake.
Nikaweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia.
Mm.
Waambie. Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na ile.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi na yeye viandaa hivi mimi pesa.
Ah,
Anafanya hivi nani? But this means a lot to me because it came as a surprise and I didn't even expect. I love you.
Alafu akaja akasema jamani, ndoa zimekuwa ngumu mno siku hizi, wanaume wamekuwa wabishi kuoa, inabidi tuwape zawadi ndoa tuoe. King'ang'a ananunua zawadi mpaka anasema nyie nalia. Alafu naombeni mkagugo bei ya hiyo brand ya saa, mtakaa chini. Hizi saa tena za madini ya gold wanavaa kina Jay-Z na Waarabu wa Dubai. King'ang'a hata aimbe mziki miaka 50 hana pesa ya kununua hiyo saa. Siwezi kusema ni famba, maana sina knowledge na saa fake, maana mimi sio mtu wa saa zile. Ila zile peji za kuumbua saa fake dakika 2 tu wangeconfirm ni famba. Mimi sina saa hata moja, hata saa cheap sina, maana sina interest na saa. So nitakaa kimya, ila kwa bei tu ya hii saa naweza kubeti benki akaunti yangu yote kuwa ni famba. Ila Diamond mjanja kinoma, hajaizoom hiyo saa ili zile peji za kukagua saa wasiweze kuikagua vizuri. Eti Diamond awe na Patek ya ukweli tena ya madini, alafu wasifanye revenge. Anasema vile peji za saa zinavompostigi kwa saa feki, alafu eti apate Patek uwezo wa kuwa na Patek ya madini kwamba alafu apate uwezo wa kuwa na Patek ya madini then asiposti vizuri ili atukomeshe. We anasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Hii saa ingelikuwa ni ya ukweli ingepostiwa mpaka na peji za Wasafi, ili mradi tu tupate adabu. Hiyo saa ingefanyiwa promotion utasema imetoa album. Sio hivyo, wanaficha ficha, hawaizoom vizuri, wajanja sana hawa, hawataki wale mafake watch booster waitoe kasoro. Comment za watu ni nyingi. Akasema kwamba mimi kama Mchaga nikiona mwanamke anahonga ni sawa na kutazama movie moja ya kutisha. Kwa sababu kwamba kumpa mwanaume zawadi ni kosa. Hapana, kwamba kumpa mwanaume zawadi ni kosa. Hapana bwana. Hata wao wana deserve wapewe zawadi bwana. Kwani Zuchu hatongozwi na wanaume wengine jamani? Anasema kuna muda natamani kumtafutia mchumba huku Kisarawe.
Yakasema pia kwamba ameifunika lazima itakuwa ni famba, itakuwa ni kwamba itakuwa ni Patel na sio Patek. Huyu akaja akasema nakojoa. Yakasema pia kwamba tufanye maombi ya kumuua Mange Kimambi afe apotee kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi napenda Zuhura, natamani nipate mwanaume wa mbali ambaye sio maarufu ila ni boss. Huyu akasema pia kwamba kuna Patek original kuanzia $20 na kuendelea. Anasema which is very affordable to Zuchu. Mange Kimambi stop hating. Yakasema kwamba that's why ikasema sio OG kama wanazovaa kina Jay-Z, hiyo ni famba tu, bei rahisi na Zuchu ka afford, that is not a hate. Yakasema pia kwamba sema milioni 50 ni kasongo kwa msanii kama Zuchu, pia tumpeni hongera yake kwa sababu dola 20 ni sawa na milioni 50. Yakasema pia kwamba sasa kama mtu anadinywa vizuri jamani, kwa nini asitoe zawadi? Yakasema pia kwamba tokea nimnunulie mwanaume Apple na akasema umetoa kwenye sherehe gani? Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuhonga mwanaume. Du, tumetoa kwenye sherehe gani?
Prime.
Kwa anavyojua matusi ya huyu dada. Hii saa. Anajua saa zangu nazovaa. Kama hii dhahabu tupu. Dhahabu, dhahabu. Meno dhahabu. Ewe dhahabu. Dhahabu. Unavyomjua huyu dada. Kama sio gold nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua. Ma
Fungua tuone yaliyomo.
hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili.
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Sijaikata, taikata mwenyewe.
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Tamachi na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi saa za milioni 200, 300, mia kitu.
So cute. Very cute.
Sijaikata.
Nzuri sana.
Sababu nini? Naona sawa.
Saa bei nyingi bebe ikatu jinga jinga zina ndio kusonalo kakate.
Sijui hata naenda kujitetea.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chesho wa Kendwa, kuna cha zake.
Nikaweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia. Waambie. Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na ile.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi na yeye vianda hivi.
Ah,
Mimi pesa. Anafanya hivi nani?